Habari gani mwanamichezo wa D Exclusive ya Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kwenye viwanja vya michezo tudunde dunde. E bana, leo Dar es Salaam Young Africans inafanya mazoezi yake ya mwisho kwenda kuikabili Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. E bana, hii ni timu hatari sana. Young Africans ilianza safari yake juzi kuelekea Morogoro ambako itakuwa inaenda kukutana na kibarua kizito cha kutafuta pointi 3, lakini vile vile wenyeji wao ambao ni Mtibwa Sukari nao watakuwa na kibarua kizito dhidi ya Da Young Africans kutafuta pointi 3. E bana, tunakuletea tathmini ya jinsi ambavyo uwanja wa Jamhuri jinsi ulivyo na kwa wachezaji wa Da Young Africans kama wataweza kuperform vizuri kwenye ule uwanja. E bana Abdulaziz, tunaona Yanga tayari imeshafika Morogoro na tayari ishafanya mazoezi, kama kidogo imeanza kuuzoea uwanja hivyo. Tathmini yako ya mazoezi ya Da Young Africans kuelekea mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, wewe unaionaje? Unahisi Yanga atatoboa kwa aina ya uwanja ambao Jamhuri upo?
Uwezekano upo, lakini kwa sababu mpira una matokeo matatu, basi tunaweza tukasema haya mengine tunaachia, kwa maana mpira unapocheza mpira lazima utegemee matokeo matatu: kushinda, kudraw ama kufungwa. Lakini uwezekano upo na no doubt kwamba Yanga wana wachezaji ambao wanaweza wakacheza katika viwanja vyovyote vile. Feisal Salum Mtoto ana experience ya miaka mingi sana katika ligi kuu Tanzania bara. Haruna Niyonzima amecheza vizuri. Metacha Mnata wana uzoefu, wamecheza katika vilabu hivi vidogo ambavyo vinakuja kukutana na Yanga katika msimu. Basi tutegemee mambo mazuri, tutegemee labda game ikawa nzuri pia, japo inaweza isiwe nzuri sana kwa upande wa Yanga kwa sababu kuna wachezaji kama kina Carlos Kamo Carlinhos hawajazoea kucheza kwenye viwanja hivi. Unajua Carlinhos ametokea Angola, sehemu ambayo kuna viwanja vizuri tofauti na viwanja ambavyo vipo hapa katika ligi kuu Tanzania bara. Hivyo kama mwalimu kikosi chake atakachoenda nacho kitakuwa akina accommodate, kina waruhusu wachezaji kuweza kufanya vizuri, huenda kwa sababu kuna wachezaji hao na waamini kabisa wanaweza kucheza vizuri katika viwanja kama hivyo, na sio kiwanja cha Jamhuri tu, viwanja hata vya Dodoma. Dodoma unakijua kiwanja cha Dodoma Jiji, vya Gwambina kule, wana uwezo huo wa kucheza kina Niyonzima Masina nao, na nafasi nzuri ni nafasi ya kiungo. Ukiona viungo ambao wanaweza kucheza sehemu yoyote ile, wanacheza. Haruna Niyonzima akicheza, Mukoko Tonombe amecheza Kongo ambapo sio kwamba wana viwanja vizuri katika nchi nzima, kwa sababu ligi yao nao ni kubwa, sio kwamba wana viwanja vizuri. Kwa hiyo wanaweza wakaperform vizuri, tuangalie tu. Lakini Mtibwa nao sio timu ya kubeza, wakiamua kukukazia wanakukazia, wakiamua kukupasua kama mkubwa wanakupasua, lakini wakiamua kukuheshimu pia wanakuheshimu. Mtibwa ni timu moja ambayo mimi na respect binafsi kwa sababu ina kocha mzuri na wachezaji wazuri, wana experience ya ligi kuu, na Mtibwa ndio chuo kikuu cha soka hapa Tanzania, kimetoa wachezaji wengi, zao la Hassan Dilunga, Hassan Kesi, lakini wachezaji wengi. Huyu Muzamiru ambaye unamuona yupo Simba sasa hivi ni zao la Mtibwa. Kwa hiyo Mtibwa ni timu nzuri, tutegemee game nzuri sana, japo Yanga amejipanga, lakini Mtibwa pia wanajipanga zaidi. Mtibwa hapo nafasi ya 7 huko Yanga akiwa nafasi ya 5. Unaona gap ni nafasi moja tu, 5, yani ile 6 ndio inawatenganisha Mtibwa na nane na Yanga. Kwa hiyo kuna game nzuri sana, game nzuri sana. Mtibwa yupo nyumbani, anaweza kaonesha ubabe kama alivyomfanyia Simba, lakini pia Yanga anaweza akadhihirisha ubora wake kwa kuwa na wachezaji wazuri kuweza kuperform kwenye mechi hiyo.
E bana, wasemaji wengi wamekuwa na kawaida Abdulaziz, au baada ya kufungwa kwa aina yoyote wanakuaga wanajitetea sana Abdulaziz kwamba aina ya viwanja ambavyo wanakutana navyo labda ni vibovu na nini na nini, lakini na ndio maana tunakuwa na aina ya wachezaji wa ndani, lakini pia kunakuwa na wachezaji wa nje. Mean that kwamba tunapopata mechi zenye viwanja vigumu kuna ulazima sasa wa kuanza kuwatumia kina Waziri Junior, kina Shentembo hao, kuna kina Zawadi Mauya wamezoea, hii ndo ligi yao ya ndani VPL wameizoea. Kuna Kibwana Shomari pia ni mmoja kati ya wachezaji wazaa, kuna kina Mwamnyeto, kuna Shaibu Ninja. Kwa mimi nadhani wasemaji wengi wasipende kuzingizia kwamba aina ya viwanja ambavyo wanaenda kukutana navyo mikoani. Hata wachezaji wa ndani wanazaliwa wanakuta aina ya viwanja ndio hivyo hivyo. Mfano mzuri, Simba baada ya kutoka draw na Mtibwa, Haji Manara alizungumza vitu vingi kwamba aina ya uwanja pia umesababisha labda matokeo haya yakawa sio mazuri kwa ile draw na nini, lakini nini faida ya wachezaji wazao?
Unajua kwenye swala la viwanja ligi kuu Tanzania bara, si tunahitaji kudevelop, si tupo nyuma kidogo tofauti na ligi nyingine. Kwa mfano ligi ya South Africa wana viwanja vizuri sana. Swala la wachezaji wazawa kukuta viwanja hivyo ni swala, yani ni swala linalojulikana kwamba wachezaji wetu Wamecheza tena, wengine wamecheza mchangani kabisa, tofauti na viwanja ambavyo vina nyasi hivi. Watu wamecheza mchangani kabisa, kina Ndemla wametokea mchangani kabisa, kina Shiza Kichuya mchangani kabisa, sio kama viwanja hivi. Lakini kuna kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu, wachezaji wazawa ni kweli wamevikuta hivi viwanja, lakini wanavyoingia katika vilabu vikubwa kama Simba na Yanga, Simba na Yanga sasa hivi vinaangalia katika kupambana kimataifa zaidi. Ndio maana wanaleta wachezaji kutoka nje, wanakuja kukop mazingira na wachezaji wazawa. Larry Bwalya anakuja kukutana na Kennedy Juma, itabidi tuwatengeneze waweze kucheza katika kiwanja kimoja. Tunamtengeneza Kennedy Juma aendane na Larry Bwalya, lakini tunamtengeneza pia Larry Bwalya aendane na Kennedy Juma. Alafu pia kuna plani ya mwalimu. Mwalimu anajua kikosi changu cha kwanza ndio hichi. Hakunaga kikosi cha kwanza cha ugenini, kikosi cha kwanza cha uwanja huu, kwa sababu uwanja ule mbaya, basi hichi ndio kitakuwa kikosi changu cha kwanza. Hapana, wachezaji kama wote wapo fit, watacheza kutokana na fitness yao. Hivyo ndo maana nakwambia tunawachange wachezaji wetu waje kukopi mazingira ya wachezaji wa nje, wanaona nini, wanafanyaje, wanaotoka nje. Ndio maana unakuta kama Antonio Nugaz analalamika kiwanja kibovu, kwa sababu first 11 ya mwalimu wa Yanga Carlinhos yumo, na mwalimu anajua kabisa Carlinhos akija kucheza katika uwanja wa Jamhuri hata perform vile anavyotakiwa, lakini tayari ni tegemezi kwenye timu, tayari mchezaji ambaye anajua akiingia atanipa matokeo. Kwa hiyo kuna wakati wana force kuwaweka wachezaji hao, lakini unaweza ukakuta Carlinhos hachezi katika dakika 90 kama tulivyokuwa tukitarajia. Ndio maana unakuta anaanza Mukoko Tonombe, anakuja anaanzia sabu Carlinhos. Kwa hiyo swala la wachezaji kuto adapt mazingira ya viwanja ambavyo vipo Tanzania bara ni swala la kufikirika sana. Lawama za wasemaji tunaweza tukazipa nafasi, lakini vile vile tusizipe nafasi kwa sababu kuna uwezekano wa mwalimu kuanza hata na wachezaji wa nyumbani kwa muda wote. Kwa hiyo uwezekano upo, lakini lawama zao huwa hazipingiki. Lawama za viwanja kwa Simba na Yanga hizo zipo. Hata Azam unakuta analalamika, kina Richard Djodi wale, kina Prince Dube hawawezi kucheza kwenye viwanja hivyo. Kwa hiyo lawama lazima ziwepo, kwa hiyo hatuwezi kuzikwepa.
Muda mwingine Abdulaziz, tuangalie mara nyingi tumekuwa tukionea huruma sana wachezaji wa kigeni, na ndio doubt zetu zimekuwa zikiwepo hapo kwamba inakuwaje mtu kama Carlinhos anaenda kucheza Morogoro kule Mtibwa Sugar. Hebu tujaribu kujiuliza, nchi ambayo ametoka Carlinhos haina viwanja vibovu, Abdulaziz? Wewe unaamini kuna mchezaji yeyote ambaye amekuja Tanzania viwanja vyake vyote ni vizuri, viko vina pitch kama ya Mkapa?
Kwa hivyo ni hapana, yaani wachezaji wetu ambao wanakuja, wengi wanakuja ligi kuu Tanzania bara, kabla mchezaji kusainiwa huwa anaangalia kwanza ligi ni kwa mfano Carlinhos anafuatwa na Yanga, anasema bwana unakuja kujiunga na Yanga Africans. Carlinhos lazima Google utaangalie pale Yanga ina perform vipi, lakini ligi yao ipo vipi. Ukija katika ligi kuu Tanzania bara ni ligi ambayo viwanja vyake vinajulikana obviously, sio vizuri kihivyo. Lakini je, huyu anayetoka huko nako kulikuwa hakuna viwanja kama hivi?
Yes, that's my point.
Sasa kama hapo kuna mambo ya kufikirika. Kuna wachezaji ambao wanatokea kwenye academy, ana miaka 3, 5, 6, 7 mpaka miaka 20 anacheza kwenye academy. Ina maana kama academy ya Azam anazoea kucheza katika kiwanja cha Chamazi. Hiyo ipo. Ina maana wachezaji hata wa Kitanzania wapo ambao wanacheza katika academy katika viwanja vizuri kabisa, wamezoea. Lakini pia sio kila sehemu kutakuwa na kiwanja kizuri. Kuna viwanja vingine vibaya vipo huko Angola ambapo ametoka Carlinhos.
Sasa Abdulaziz, mi nilikuwa na swali moja. Mi nataka tukate huu mzizi wa fitna. Simba na Yanga na Azam zinapoenda huko, zinapoenda mikoani, zinaposhindwa kupata matokeo, zinakuwa na mambo mengi sana, vizingizio vinakuwa vingi. Swali ni moja, hivi kwani Mtibwa ndo kashazoea kucheza kwenye viwanja vibovu? Unataka kuniambia Mbeya City yeye ndo kashazoea kucheza kwenye viwanja vibovu? Unataka kuniambia timu zingine ambazo haziko da kwamba zenyewe zikicheza kwenye viwanja vizuri kwamba haziperform? Mimi naona hichi kitu ifike hatua tukubaliane. Mtu unapokosa matokeo kusiwe na sababu ya kusema kwamba mimi nimetoka draw na Mtibwa kwa sababu kiwanja changu kibovu. Mimi naona kama hiyo inakuwa sio nzuri kwa sababu wote tunataka Tanzania yetu ikuwe kimpira. Tunakuwaje kimpira? Kwa kucheza kwenye viwanja vizuri. So mimi maoni yangu naona timu zote ni sawa. Hakuna cha Simba, hakuna cha Yanga wala cha Azam. Ni watu waangalie tu maandalizi ya kuweza kupata matokeo kwenye kiwanja cha aina yoyote. Sasa inaweza ikatokea mwaka Abdulaziz labda Africa inaenda kuchezewa Jamhuri.
Ndio.
Simba yumo.
Ukiona kiwanja cha Nkana Red Devils ambao Simba walienda kucheza nao kule Zambia kule. Nkana Red Devils, Simba iliingia katika hatua ya makundi kama unakumbuka, Simba anapata draw kule, anakuja kumfunga Nkana, Chama anakuja kufunga goli la kisigino kama unakumbuka. Timu ya Nkana. Kiwanja chao sio kizuri. Hakuna tofauti kiwanja cha Nkana Red Devils na Jamhuri ya wapi? Ya Morogoro. Kwa hiyo tatizo hili sio nini? Sio la Tanzania tu, lakini kuna stage ambayo tunatakiwa tuvuke bro. Ili tuendelee zaidi lazima tuende na teknolojia. Swala la viwanja kama vya Mkapa halikwepeki, inabidi tuwe na viwanja vingi kama Chamazi, kama kule Kaitaba Stadium, viwanja ambavyo vinaboreshwa. Kwa hiyo ili tuendelee zaidi na ligi yetu ikue. Tukitaka kutafuta matokeo, kusema bwana Simba na Yanga tuifikirie sana. Wanalalamika sana, waache tu walalamike, tusitaki visingizio, hatuto develop. Lakini tukitaka tukue kama ligi nyingine zinavyokuwa, lazima tu transform, lazima tuondoke katika viwanja ambavyo tunavyo, tuende katika viwanja vingine. Simba ikienda kucheza na Gwambina kule, i feel free kama ipo Mkapa Stadium, umeona? Kwa la kutransform hivyo tunawapelekea TFF, bwana viwanja virekebisheni. Kilio cha wengi.
Lakini wanajua Abdulaziz, wanajua kwamba na wenyewe mmoja kati ya utendaji wao wanajua viwanja vinatakiwa viwe vizuri.
Yeah.
Hata sisi pia sio mbaya tukirekebishiwa viwanja nini, ili na sisi tukiweza kukua wachezaji wetu kama akina Mbwana Ali Samatta. Unaweza kuona Abdulaziz, mtaka cha uvunguni Abdulaziz sharti uiname. Unamwona Mbwana Ali Samatta ametoka wapi? Ametoka Bongo kwenye viwanja vyetu hivi hivi. Piga nikupige. Ametoka akaenda Kongo cheza TP Mazembe. Ametoka TP Mazembe huko huko Genk, Aston Villa. Aston Villa Fene nini? Fenerbahce. Umeona? Kwa hiyo tusio walalamikaji sana, lakini swala la viwanja kutengenezwa Abdulaziz ni muhimu sana. Unajua ligi yetu inakuwa, pia sasa hivi tumeanza kusajili wachezaji wa nje kama kina Carlinhos, kuna kama kina Gerson Fraga.
Gerson Fraga.
Nilikuwa nataka nimzungumzie Chama, lakini Chama Zambia nao kama Tanzania. Ya, wana viwanja tu ambavyo ni nini.
Na ndio maana Chama ana cop kote, ndio maana Chama ana cop kote. Ukimpeleka Mbeya ana twende, ukimpeleka Karume Musoma twende. Hii lazima sisi tujitransform. Unajua sasa hivi kumekuwa na sakata ambalo watu wanalalamika sana kuhusiana na Mbwana Samatta. Watu wana unfollow page ya Aston Villa, watu wanawatukana Aston Villa, wanaona hawa vipi? Unajua tungekuwa na viwanja vizuri kama viwanja vya Chamazi, vingekuwa viwanja 9 tu vimetengenezwa na serikali yetu kwa ajili ya wachezaji kuchezea kama walivyofanya Burundi. Tungekuwa na kina Samatta kama 100. Unafikiri watu wangelalamika kwa Aston Villa, wangewatukana? Hakuna ambaye angejali kwamba kwa nini mnamwacha Samatta? Kwa sababu tunaye mmoja ndio huyo huyo tunamhangaikia. Lakini kina Samatta wangekuwa 100 kutokana na jinsi tulivyogenerate. Sasa hivi kungekuwa na matatizo. Aston Villa wazungu wanatuonaje sisi tunawatukana kwenye comment yao kisa mtu amepelekwa kwa mkopo. Kisa mtu tunalalamika amenyimwa pasi. Ndio roho ya Tanzania. Ila tungekuwa na kina Samatta zaidi ya 20. Leo Samatta huyu kaenda huko, labda angetokea mchezaji Faisal Salum ameenda Atletico Madrid, amehamishwa akapelekwa Villarreal. Hakuna tatizo, hakuna anayejali. Sisi tuna Google, tuna search, tuna mwisho all the best kwa sababu ametoka kwenye hatua hii ameenda kwenye hatua nyingine. Angekuwa Farid Mussa anachezea Barcelona, leo angesajiliwa na Chelsea, tungesema bwana ametoka huko ameenda huko. Hakuna ambaye amejali. Wa Nigeria hawana hiyo kitu. Wa Nigeria hawana kabisa hiyo kitu kwa sababu hawana pressure. Na hii kwa sababu gani hawana pressure? Wamewekeza kwenye soka. Tutengeneze viwanja vizuri, tuwe na kina Samatta wengi ili tusije kuhangaika wala kudhalilika.
Abdulaziz, mimi nataka tumalize. Nataka uniambie tathmini yako dhidi ya Yanga na Mtibwa. Mimi na beti. Tuanze kwa kubeti. Yanga atashinda goli 1.
Ni swali gumu sana kulijibu kuhusiana na mshindi wa game ya Mtibwa dhidi ya Yanga, lakini kutokana na mechi ambazo nimeziona za Dar es Salaam Young Africans, lakini katika mechi ambazo nimeziona za Mtibwa, mimi nawapa suluhu kwa sababu Mtibwa hapo vizuri sana akiwa nyumbani, ni uwanja mgumu sana kutoka pale. Mtibwa wana backline nzuri sana. Yanga wako na mabeki wazuri sana, wako na midfield wazuri sana, lakini upande wa connection ya umaliziaji ina tabu kidogo, inahitaji connection kidogo. Mabeki wazuri wa Mtibwa wanakutana na Yanga ambayo haipo na connection nzuri upande wa forward. Kumbuka unakutana na forward na mabeki. Mabeki wakiwa wazuri, maforward wakiwa hawana connection nzuri, basi tunaweza tukategemea game inachezwa sana katikati, game inachezwa sana pembeni na mipira mirefu inayopigwa itakuwa mingi sana. Hivyo upatikanaji wa magoli utakuwa wa taabu. Kama sio suluhu ya bila bila, basi 1-1 au 2-2.
Bana, mimi naitwa Kendrick.
Mimi naitwa Abdulaziz Shomari Alwatan.
DX Cross.